Ni pendekezo la kanuni ya pili ya msimu wa 2025-26 ambayo tunaomba TAKUKURU kama waandishi wa habari waingie moja kwa moja kwenda kuchunguza masuala yoyote yanayolalamikiwa, hata kama ni kwa udogo, lakini TAKUKURU wawe ni sehemu ya kwenda kuchunguza kile ambacho kinafanyika huko. Lakini la tatu ilikuwa ni kulinda vipaji vya magolikipa wazawa dhidi ya magolikipa wa kigeni. Hii imekuwa ni miongoni mwa mambo ambayo pia yamekuja kutoka kwa waandishi wa habari kama ni maoni ambayo kwa umuhimu tutakuwa tumeshuhudia kwa upande wa magolikipa wa timu ya taifa, hasa timu kubwa Simba, Yanga na Azam, magolikipa wengi ambao wanachezea hivyo vilabu. Ombi letu kubwa la Media Day kama waandishi wa habari, tunashukuru sana bodi ya ligi na TFF, lakini pia watuongezee pia viongozi kwa maana marais kwa nafasi zao ambazo wanaongoza kwenye vilabu, kwa maana viongozi wa juu kabisa, inawezekana kama rais akawa katibu, wale watendaji wa juu kabisa kwenye vilabu, ukiachana na wasemaji ambao mara nyingi tunafanya nao mazungumzo, lakini rais na mwenyekiti wawe wanatoka kuzungumza na waandishi wa habari angalau kwa miezi mitatu mara moja, kwa miezi mitatu mara moja, kwa mwaka mzima iwe ni mara tatu. Ikiwapendeza zaidi inawezekana zaidi ya hapo, lakini pendekezo letu isipungue angalau hiyo mara tatu. Kanuni pendekezo ya sita tunazungumzia ni waamuzi wa kigeni kwenye michezo ya dabi. Katika msimu huu tumeshuhudia kuna baadhi ya waamuzi kutoka nchi ambazo unaweza kusema imeendelea kisoka. Kwa hiyo tulikuwa tunapendekeza kama waamuzi watakuja Tanzania basi wawe ni waamuzi kutoka katika nchi ambazo pia nao wanaruhusu waamuzi wetu wa ndani kwenda kuchezesha. Pendekezo la waandishi wa habari ni kwamba angalau wapewe dakika 10, yani zisipungue dakika 10 za mchezaji wa under 20 au vijana ambao wanapewa nafasi ya kukaa kwenye benchi la timu kubwa, wapewe basi dakika 10 kwenda kucheza, na isiwe kama ilivyokuwa zamani kwamba anakaa tu kwenye benchi. Lakini pia kuna baadhi ya timu ambazo zilikuwa haziwapi nafasi kabisa. Hatua za kisheria na hatua za kikanuni zichukuliwe kutokana na jinsi ambavyo tunataka kutengeneza kizazi kijacho cha vijana ambao watakuwa na uwezo wa kushiriki kwenye. Pendekezwa kutoka kwa waandishi wa habari ni ratiba ya timu kucheza baada ya masaa 72, yani siku tatu mara baada ya mchezo husika kuchezwa. Kwa hiyo pendekezo kubwa lilikuwa ni waandishi kwamba hizi timu ambazo ni madaraja ya chini ziangaliwe kwa jicho la karibu zaidi, kwa sababu kuna madaraja ya timu. Kuna timu ambazo ni klasi ya juu, ya kati, kwa maana ya maso za kifedha, lakini kuna zile za chini kabisa. Pendekezo la kanuni la namba 8, kuna kunufaika na adhabu kwa mashabiki wa timu. Hii imekuwa ikijitokeza katika viwanja mbalimbali vya mpira wa miguu. Kuna wakati mashabiki wamekosa kupata manufaa ya uwepo wao viwanjani. Inawezekana ikawatokea jambo lolote lile, lakini hakuna kitengo na hakuna sehemu ambapo shabiki anaweza akaenda kunufaika nacho, labda kwenda kupeleka malalamiko na akasikilizwa. Na vivyo hivyo mashabiki kuna wakati wanaweza kafanya vurugu au kafanya tukio kusiwepo na kitengo ambacho kinahusika na mpira wa miguu kwenda kumtafuta mtu au kutafuta au kumpa adhabu huyo mtu kutokana na kile kitu ambacho amekifanya. Pendekezo ya 9 ni waamuzi kuchezesha timu moja mara nyingi kwa kujirudia rudia. Hii ni kanuni ambayo pia katika msimu uliopita kuna malalamiko mengi ambayo yalitokea kwa waandishi wa habari, timu na wadau. Kanuni ya 10, hii ndio kanuni ya mwisho ya ngumu kuimeza, ambayo ni hisia za timu ngeni kukataa kutumia chumba, kwa maana dressing room. Kumekuwa na
CPA Ibrahim Mwayela, ni kaimu afisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari ambapo siku ya leo wameweza kufika hapa Bodi ya Ligi kwa ajili ya kuwasilisha maoni yao kwa ajili ya maboresho ya kanuni ya msimu unaokwenda kuanza 25-26. Kwa hiyo tunapenda kukiri kwamba tumepokea maoni haya na pia kuwashukuru waandishi kwa jinsi ambavyo wameweza kujitolea kukaa na kuweza kuangalia wapi ambapo kanuni zetu zinaweza zikaboreshwa. Na kwa mustakabali huu sisi tunapokea kama bodi ya ligi na tunapeleka kwenye kamati ambayo inaendelea kushughulikia maboresho haya, na ikizingatiwa kwamba leo ndio siku ya mwisho ya kupokea maboresho haya, basi tutapeleka kwenye ile kamati kwa ajili ya kuchakata, na tukiamini kwamba yale ambayo yameweza kuandikwa mahali hapa, basi ile kamati husika itaendelea kuyafanyia kazi na kuweza kuyachakata.
Mimi kwa jina naitwa Lugano Israel, ni mwandishi wa habari. Kwa niaba ya waandishi wa habari ambao walijumuika kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatengeza maoni ambayo yanakuja bodi ya ligi. Kwanza niwashukuru sana bodi ya ligi ambao
Kwa hiyo tunachukua fursa hii sisi kama waendeshaji na wasimamizi wa ligi kuwashukuru sana waandishi wa habari wakiwa ni wadau wakubwa kwa maana ya eneo hili la michezo.
wamepokea maoni yetu na sio mara ya kwanza. Msimu uliopita walipokea maoni yetu, lakini msimu uliopita katika maoni 10 ambayo tulikuwa tumeyatoa,
Tunazidi kuwapongeza na tunaendelea kuwashukuru na kusema asanteni sana.
maoni matatu yalipita na yakaingia kwenye kanuni, ikiwemo la vijana, ikiwemo masuala ya ushirikina na mambo kama hayo, yote yaliingia. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kushukuru bodi ya ligi kwa kuwa wamekuwa wakikaribisha maoni. Wangekuwa na uwezo wa kujifungia na kutokuruhusu watu wengine au wadau wengine kutoa maoni, lakini walifungua milango na tumeendelea kutoa maoni. Lakini maoni ambayo yametoka ni katika njia tofauti. Kuna watu ambao walikuwa wanatuma message, wengine tulikuwa tunaonana nao uso kwa uso kwa sababu walijua ni nani na watu gani ambao wanafanya masuala mazima ya uratibu wa maoni kwa waandishi wa habari kuelekea msimu wa 2025-26. Kwa hiyo yote katika yote, waandishi wengi wameshiriki, ni washukuru wote ambao wameshiriki. Lakini kwa upande wa uratibu ambao tuko kwenye uratibu, kuna Peter Passion ambaye tuko kwenye uratibu, lakini pia na David Pasco naye tulikuwa kwenye uratibu kwenye masuala haya. Kwa tukawa na mchakato muda mrefu sana wa kuweza kuchakata. Maoni yalikuwa ni mengi sana. Katika maoni hayo ambayo tumeyachakata yako 10, ni mengi yametumwa, lakini yale ambayo yamejirudia mara nyingi nyingi tumepata 10. Tukasema haya tuwachakate vizuri kutoka na maoni ya wadau, hasa waandishi wa habari ambao walikuwa wametuma. Sasa kwa haraka haraka sitaingia kwa kina, angalau kwa vichwa vya habari hata kwa ufupi kidogo kwa yale ambayo yalibuka sana na kuchukua nafasi kubwa, na tulipanga kutokana na idadi ya maoni ya watu. Lile oni la kwanza basi ujue lilikuwa na maoni mengi sana ya kujirudia rudia. Kwa hiyo tulipanga kutoka kwa namba 1 mpaka namba 10. Yalijitokeza kwa wingi mpaka tulikuwa tunashindwa hata kusoma. Lakini la kwanza ni kwa maoni ya kwanza kwenye oni la kwanza ambao tulilipata lilikuwa ni Simba na Yanga zigawane mapato. Kwa maana michezo ya dabi ya Kariakoo ihusike kwenye kugawanya mapato katika pande zote mbili. Na hii ni kwa sababu ya hali ya mazingira ambayo yametokea katika misimu miwili mitatu hii. Kumekuwa na hujuma kutoka kwenye timu moja kwenda timu nyingine. Wakati tukijidai kwamba ligi yetu ni ya 5 kwa ubora barani Afrika, lakini tunapoelekea ni kwenda kuiua dabi ya Kariakoo kwenye ubora ambao wengi tumeuzoea, na Afrika nyingi, Afrika imekuwa ikiheshimu ligi ya Tanzania. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo inaenda kuua dabi ya Kariakoo kwa sababu ya Simba anapokuwa mwenyeji au Yanga anapokuwa mwenyeji, basi timu nyingine haiendi kuisapoti timu nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho wadau walituma maoni yao kwamba tunataka iwe hivi iwe hivi, kama waandishi wa habari maoni yao tumeyaleta hapa. Kwa ufafanuzi wa mambo mengine ambayo tutaenda kuzungumza, kwa sababu ya muda hatutaweza kufafanua sana, tutapata muda mwingine wa kupita kwenye media zingine kufanya media tour kwenye ufafanuzi. Lakini la pili ilikuwa ni udhamini katika ligi kuu, Championship na First League. Ni kwamba kampuni yoyote ambayo inataka kuingia kwenye ligi, hasa kampuni ambayo inaenda kudhamini vilabu vingi, inatakiwa iguswe kabisa moja kwa moja TAKUKURU, kwa maana TFF na bodi ya ligi wawaingize moja kwa moja TAKUKURU kwenye swala la kusimamia mikataba kwenye masuala mazima ya udhamini kwenye vilabu hivi, hasa kuondoa malalamiko na manunguniko ya vilabu vingi ambavyo vimekuwa vikilalamikia pale ambapo mdhamini anajirudia mara mbili. Basi kuwepo na utaratibu ambao TAKUKURU wanahusika moja kwa moja na iingie kwenye kanuni ambayo inaweza kuwapa mandate ya nguvu TAKUKURU kuwa na kwenda kuchunguza kinachofanyika huko ndani. Huenda kwa upande wa mdhamini yuko sahihi na hana chochote ambacho anakifanya zaidi ya kudhamini, lakini zile tetesi na mambo ambayo yanazungumzwa na watu pembeni yanaweza kaleta shida. Kwa hiyo kukiwepo na TAKUKURU, manake tutajua ligi iko katika sehemu salama kabisa. Kwa hiyo Waruhusu kwenda kuchunguza hayo maswala. Kwa hiyo ni pendekezo la kanuni ya pili ya msimu wa 2025-26 ambayo tunaomba TAKUKURU kama waandishi wa habari waingie moja kwa moja kwenda kuchunguza masuala yoyote yanayolalamikiwa, hata kama ni kwa udogo, lakini TAKUKURU wawe ni sehemu ya kwenda kuchunguza kile ambacho kinafanyika huko chini. Huenda kikawa ni hisia tu za watu kuhisi kuna maswala ya rushwa, lakini sisi kwenye mpira wa miguu tunasema ni upangaji wa matokeo. Kwa upangaji wa matokeo inawezekana ikawa ni hisia, lakini TAKUKURU akiingia akisema hakuna chochote, manake watu watakuwa na amani, watajua hamna chochote kinachoendelea. Lakini pale ambapo kunakuwa kunatokea masuala ambayo yanakuwa ni upangaji wa matokeo kabisa, ni nzuri TAKUKURU wakaingia, lakini pia wakawa ni watu wa kutoka front na kutoa ufafanuzi wa kile ambacho kinatokea, na wale ambao wanahusika waweze kuchukuliwa hatua. Hii inaweza kusaidia ligi yetu kuwa na hadhi ambayo sisi tunaiona kwa viwango ambavyo hata taasisi zimegundua mbalimbali za dunia kabisa kwamba ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika. Kwa hiyo hiyo ni kanuni, hiyo ni pendekezo la kanuni ya pili kwa ukubwa ambao watu wamejitokeza kwa wingi na kutoa maoni yao. Mapendekezo kama nilivyosema tutakuja kuyatoa kwenye mazingira mengine kwa maana ya media tour ambayo tutaenda kukutana na waandishi wa habari mbalimbali, tutaenda kufafanua huko yale ambayo maelezo watu walikuwa wanatoa yenye kwa kina zaidi. Lakini kwa hilo swala la upande wa udhamini tumelitolea ufafanuzi. Lakini la tatu ilikuwa ni kulinda vipaji vya magolikipa wazawa dhidi ya magolikipa wa kigeni. Hii imekuwa ni miongoni mwa mambo ambayo pia yamekuja kutoka kwa waandishi wa habari kama ni maoni ambayo kwa umuhimu tutakuwa tumeshuhudia kwa upande wa magolikipa wa timu ya taifa, hasa timu kubwa Simba, Yanga na Azam, magolikipa wengi ambao wanachezea hivyo vilabu vikubwa ambao tunavitegemea kuviona, kwa maana magolikipa kuwaona wakichezea wakishiriki kwenye masuala mazima ya timu ya taifa, wamekuwa hao hawapati nafasi kwenye vilabu. Yes, kuna hoja ya kwamba tunawapa ushindani na kweli ushindani wanaupata mzuri kutoka magolikipa wengine, lakini hatuna sababu ya kuwaua magolikipa wetu wa ndani kwa kisingizio cha magolikipa wa nje. Kwa maana hiyo, pendekezo ni kwamba kuwepo na golikipa mmoja tu ambaye atakuwa ni sehemu ya golikipa wa kigeni kwenye ligi, kwenye idadi ya wachezaji wa kigeni, na anatakiwa pia aguse 60% ya michezo yake. Yaani isizidi 60% ya michezo ya golikipa wa kigeni kucheza, na 40% irudi kwa magolikipa wa ndani. Manake isiwe chini ya 40% kwa magolikipa ndani. Kwa nini nimefanya 40 na 60? Ni kwa sababu yule ni golikipa wa kimataifa na huku ni golikipa wa ndani. Golikipa ndani anatakiwa acheze michezo mingi ya kujiboresha zaidi. Lakini golikipa wa kimataifa haimlazimu kumaliza michezo yote ya ligi akicheza yeye mwenyewe wakati kuna magolikipa wa ndani. Kwa hiyo hiyo 60% haimaanishi kwamba lazima iwe 60. Inatakiwa isizidi 60. Kwa maana yake anaweza akacheza michezo michache hata ikifika 20, lakini kwa mchezaji wa ndani kwa maana mzawa lazima afikishe michezo kuanzia 40 kwenda mbele. Lakini hiyo ni kwa sababu ya unyeti wa nafasi ya goalkeeping ambayo katika nchi kama za kaskazini wao wameweka kama ni kipaumbele kwamba hawasajili kabisa mchezaji katika nafasi ya mlinda mlango. Kwa hiyo kwa upande wa waandishi wa habari ambao wametoa maoni, wao wamependekeza kwamba golikipa wa kigeni awe ni mmoja, lakini asicheze michezo zaidi ya 60. Magolikipa wa ndani wacheze michezo zaidi ya 40. Nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri hapo. Ufafanuzi mwingine tutaendelea kufafanua sehemu nyingine. Asilimia 60 kwa 70 ya. Kwa hiyo ikae vizuri kwamba ni 60% kwa mchezaji wa kigeni na 40% kwa mchezaji wa mzawa. Kwa maana nikisema 40% kwa mchezaji wa mzawa golikipa, maana yake isipungue 40. Mchezaji kwa maana hiyo anaweza kacheza hata 100% mchezaji mzawa, lakini kwa mchezaji wa kigeni isizidi 60%. Nadhani itakuwa nimeeleka vizuri. Sasa tukihamia kwenye pendekezo la nne ni swala la Media Day. Kwanza katika hii sehemu tuwashukuru sana bodi ya ligi, TFF na kamati ya TFF, kamati ya utendaji ya TFF ambao walipitisha ombi la waandishi wa habari ambao tuliomba kwa ajili ya kuwafikia, kusifikia timu, wachezaji, kuweza kupata interview kuhusiana na mambo mbalimbali, kwa sababu ligi yetu inahitaji kuboreshwa pia kuwa na story tofauti. Kuna wachezaji wanatoka nje ya nchi ambao wanakuja kutupa taarifa kuhusiana na mazingira yao, uwepo katika ligi, kitu ambacho kinahamasisha pia ubora wa ligi kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana bodi ya ligi, TFF. Msimu uliopita tulileta pendekezo hapa la kanuni, wao wameipitisha na kuwa sehemu ya kanuni ambayo imekuwa ikitumika na waandishi wa habari. Tumenufaika nayo sana, licha ya kuwapo na changamoto nyingi, lakini tuwashukuru sana. Najua bado changamoto bodi ya ligi wataendelea kuzifanyia kazi, kuona kuboresha zaidi kwa wakati mwingine, ili tuendelee kupata taarifa kutoka kwa wachezaji na benchi la ufundi na watu wengine kama hao. Lakini hapa kuna pendekezo la ziada zaidi ambalo waandishi wa habari pia wametoa maoni yao, na pendekezo kuhusiana na Media Day ambayo ni siku ambayo waandishi wa habari wanaenda kuongea na wachezaji na watu mbalimbali. Pendekezo na ni ombi rasmi tena kwa bodi ya ligi na kamati tendaji kupitisha ombi hili kuliboresha zaidi, kwa sababu tumepata mengi kutoka kwa wachezaji na tunaomba tuendelee kupata mengi kutoka huko, lakini tulikuwa tunaomba pia kwa maana ya marais na wenye viti wa vilabu kwenye msimu, kwa maana kwa mwaka mmoja, tupate angalau interview 3 kwa kila klabu. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kama waandishi wa habari tunataka kufahamu maendeleo ya vilabu, mipangilio yao. Hata kama tunataka kuuliza kuhusiana na maendeleo, ukiachana na mambo ya kwenye pichi, tunaanza kuhoji kwamba ulizungumza hiki, lakini pia angalau watuambie mikakati yao ambayo wanakuwa wanaipata kwenye vilabu. Kwa hiyo ombi letu kubwa la Media Day kama waandishi wa habari, tunashukuru sana bodi ya ligi na TFF, lakini pia watuongezee pia viongozi kwa maana marais kwa nafasi zao ambazo wanaongoza kwenye vilabu, kwa maana viongozi wa juu kabisa, inawezekana kama rais akawa katibu, wale watendaji wa juu kabisa kwenye vilabu, ukiachana na wasemaji ambao mara nyingi tunafanya nao mazungumzo, lakini rais na mwenyekiti wawe wanatoka kuzungumza na waandishi wa habari angalau kwa miezi mitatu mara moja, kwa miezi mitatu mara moja, kwa mwaka mzima iwe ni mara 3. Ikiwapendeza zaidi inawezekana zaidi ya hapo, lakini pendekezo letu isipungue angalau hiyo mara 3. Hiyo ni pendekezo la 4, lakini tukienda kwenye pendekezo la 5 ni maendeleo kwa vijana wa under 20. Nitaendelea kurudi tena kuwashukuru bodi ya ligi na TFF. Msimu uliopita wao tulileta mapendekezo yetu hapa na wakayapitisha, wakaona umuhimu kabisa wa under 20 kwa vijana kwenda kupata fursa, kwenda kucheza na timu kubwa. Na kitu kizuri ni kwamba walipewa nafasi ya kuangalia kitu ambacho wanakifanya, kwa maana pale ambapo timu kubwa wanacheza. Sasa pendekezo letu ni kubwa kwa waandishi wa habari ni kuwapa nafasi sasa wachezaji, watoto hawa au vijana hawa ambao walikuwa wanakaa benchi msimu uliopita kuwashuhudia timu kubwa wakicheza. Sasa ni nafasi kwao kuwapa nafasi ya kwenda kucheza. Sasa pendekezo la waandishi wa habari ni kwamba angalau wapewe dakika 10, yani zisipungue dakika 10 za mchezaji wa under 20 au vijana ambao wanapewa nafasi ya kukaa kwenye benchi la timu kubwa, wapewe basi dakika 10 kwenda kucheza, na isiwe kama ilivyokuwa zamani kwamba anakaa tu kwenye benchi. Lakini pia kuna baadhi ya timu ambazo zilikuwa haziwapi nafasi kabisa. Hatua za kisheria na hatua za kikanuni zichukuliwe kutokana na jinsi ambavyo tunataka kutengeneza kizazi kijacho cha vijana ambao watakuwa na uwezo wa kushiriki kwenye mechi hizo, ambao baadaye watakuja kutumika pia katika vilabu hivyo hata kwenye timu za taifa. Kwa hiyo hilo ni ombi letu kwa under 20 waanze kupewa muda ikiwapendeza, kama kutoka na umuhimu, kama kuna namna ambavyo wao wataona inafaa kwenda kuiboresha kanuni, lakini isiwe chini ya dakika 10 wapewe nafasi ya kucheza vijana wa under 20 na kwa ajili ya maendeleo ya hapo baadaye. Kanuni pendekezo ya sita tunazungumzia ni waamuzi wa kigeni kwenye michezo ya dabi. Katika msimu huu tumeshuhudia kuna baadhi ya waamuzi kutoka nchi ambazo unaweza kusema imeendelea kisoka walikuja kuchezesha dabi ya Kariakoo ambayo ilileta chachu nzuri, kukawa hakuna malalamiko na vitu kama hivyo. Tuwapongeze bodi ya ligi na TFF Kupitisha hicho kwa sababu kwenye dabi kuna vitu vingi sana. Sasa sisi kama kwa maana waandishi wa habari tunasema waamuzi wanaotoka nje sio kitu kibaya, lakini lengo kubwa iwe ni kwa ajili ya kuongeza chachu ya ubora wa waamuzi wa hapa nchini. Kwa hiyo tulikuwa tunapendekeza kama waamuzi watakuja Tanzania, basi wawe ni waamuzi kutoka katika nchi ambazo pia nao wanaruhusu waamuzi wetu wa ndani kwenda kuchezesha mechi zao, kwa maana kuongeza exposure ili nao waongeze ubora wa kuchezesha. Lakini pia hata waamuzi hao watakapokuwa wanachezesha hapa nchini kuwepo na mchanganyiko, wasiwe ni waamuzi tu kutoka nje ya nchi ambao wanakuja kuchezesha. Kwa hiyo kuwepo na mchanganyiko ambao utaweza kwenda kuongeza chachu na pengine hata waamuzi pia kwenda kujifunza. Kanuni ya sita ambayo nilikuwa nazungumzia. Kwa hiyo tunaomba bodi ya ligi pia iweze kaangalia kwa ajili ya kuboresha viwango vya waamuzi wetu hapa nchini Tanzania. Kanuni pendekezwa kutoka kwa waandishi wa habari ni ratiba ya timu kucheza baada ya masaa 72, yaani siku tatu mara baada ya mchezo husika kuchezwa. Waandishi wa habari wamekuwa wakizungumza sana kwenye vyombo vya habari kuhusiana na matukio mengi ambayo yamekuwa yakitokea timu hasa zile madaraja ya chini ambazo hazina muscles kubwa za kifedha. Kwa hiyo pendekezo kubwa lilikuwa ni waandishi kwamba hizi timu ambazo ni madaraja ya chini ziangaliwe kwa jicho la karibu zaidi, kwa sababu kuna madaraja ya timu, kuna timu ambazo ni klasi ya juu, ya kati kwa maana ya muscles za kifedha, lakini kuna zile za chini kabisa. Masaa 72 wakati mwingine inawaumiza sana wachezaji kusafiri kutoka umbali mrefu mpaka kufika eneo lingine, ikizingatiwa kanuni hiyo inaenda kuwaumiza zaidi kwa maana ya hizo timu. Sasa ukiangalia muda mwingine usafiri watu wanatumia mabasi na kuna gari, kuna timu zingine ambazo zinatumia ndege. Kwa hiyo kuna utofauti. Sasa kuna baadhi ya timu ambazo hawezi kutumia flight kwa maana ya ndege. Kwa hiyo ukitumia basi, mfano ukichukulia mfano umetoka Mbeya mfano mpaka Kagera au Mwanza, wakati huo Mwanza unatumia labda siku mbili ukiwa safarini, muda wa kurecover inakuwa ni changamoto. Sasa tulikuwa napendekeza kwamba kuwepo na uangalizi wa karibu sana kuangalia namna ambavyo timu zinasafiri kutoka umbali mmoja kwenda umbali mwingine. Inawezekana kanuni ambayo inazungumzia masaa 72 mara baada ya mchezo husika kucheza mchezo mwingine, basi ikaangaliwe namna ambavyo itakuwa timu inatoka kutoka umbali mmoja kwenda umbali mwingine. Huenda umbali ambao inatoka timu inaruhusu kabisa masaa 72 kucheza mchezo, lakini kuna baadhi ya michezo tunaondoa ladha ya mpira wa miguu, tunaondoa ubora wa mchezo husika. Tayari kuna wachezaji wengine wanaingia na fatiki, majeraha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulikuwa napendekeza kama waandishi wa habari kwa maoni haya ambayo napendekeza kwamba basi muda ambao timu zinaenda kucheza mchezo usogezwe mbele kutokana na mazingira, kwa maana masaa 72 yasogezwe mengine kutokana na mazingira. Kuna sehemu unaweza kaongeza lisali moja au ukasogeza siku nzima, na wakati mwingine inawezekana ikabakia hivi hivi kama ilivyo kutokana na mazingira na umbali ambao upo. Kwa hiyo tulikuwa naleta pendekezo hili kwa bodi ya ligi na TFF ili waweze kuitazama kwa namna ya kuboresha ligi yetu iweze kuwa na ubora mkubwa sana. Twende kwenye namba 8, pendekezo la kanuni la namba 8. Kuna kunufaika na adhabu kwa mashabiki wa timu. Hii imekuwa ikijitokeza katika viwanja mbalimbali vya mpira wa miguu. Kuna wakati mashabiki wamekosa kupata manufaa ya uwepo wao viwanjani. Inawezekana ikawatokea jambo lolote lile, lakini hakuna kitengo na hakuna sehemu ambapo shabiki anaweza akaenda kunufaika nacho, labda kwenda kupeleka malalamiko na akasikilizwa. Na vivyo hivyo mashabiki kuna wakati wanaweza kafanya vurugu au kafanya tukio, kusiwepo na kitengo ambacho kinahusika na mpira wa miguu kwenda kumtafuta mtu au kutafuta au kumpa adhabu huyo mtu kutokana na kile kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mashabiki wanakosa kunufaika katika namna mbili ya kupewa adhabu, lakini pia hata kupewa pongezi au kunufaishwa pale ambapo wanakuwa wamekosa kuzingatiwa. Inawezekana kuna shabiki ambaye amekosa nafasi ya kuingia uwanjani kwa sababu moja mbili tatu. Je, asije uwanjani katika mchezo mwingine? Au kuna sehemu anaweza kapeleka malalamiko ambayo yanaweza kasikilizwa au akapigwa. Na kuna wakati mashabiki wanaweza kawa wanarusha makopo uwanjani na ni shabiki mmoja. Kuna tofauti kati ya shabiki mmoja aliyekuja, kuna tofauti ya mtazamaji ambaye amekuja. Kuna mwingine sio shabiki wa timu zozote, lakini kuna wengine ambao ni kikundi cha watu kimefanya hivyo. Hizo adhabu zote tulikuwa tamani kuona zinaangaliwa kwa namna ya kipekee sana na bodi ya ligi. Kanuni pendekezwa ya ilikuwa ya 8, ya 8, twende ya 9. Kuna kanuni pendekezwa ya 9 ni waamuzi kuchezesha timu moja mara nyingi kwa kujirudia rudia. Hii ni kanuni ambayo pia katika msimu uliopita kuna malalamiko mengi ambayo yalitokea kwa waandishi wa habari, timu na wadau mbalimbali ambao waliona hii haiko sawa kabisa. Kwa hiyo hata waandishi wa habari hii wameiona. Maoni ya waandishi wa habari tunawasilisha leo kuzungumzia kuhusiana na waamuzi kuchezesha timu moja mara nyingi kwa kujirudia rudia haliwezi kuwa sawa, kwa sababu tunaamini chama cha waamuzi FRAT kina waamuzi wengi sana. Swala la kujirudia rudia linaleta maswala mengi sana, na mara nyingi inakuwa ni kujirudia rudia kwa timu zile zile ambazo zinalalamikiwa kuwatumia hao waamuzi vibaya. Kwa hiyo ili tuondoe yale manunguniko, kuondoa sintofahamu na kile kitu ambacho watu wanaweza kahisi labda kuna masuala ya upangaji wa matokeo, kuwatumia waamuzi kufanya maamuzi ambayo yako sahihi, naamini kwa upande wa bodi ya ligi wataenda kulizingatia hili na kuona jinsi ambavyo inaweza kutumika kuondoa kujirudia rudia kwa waamuzi, kitu ambacho kinaleta maswali mengi sana. Kwa nini mwamuzi moja anajirudia kwa kila mechi, kwa kila timu? Yaani timu moja inamtumia mwamuzi zaidi ya mara mbili au zaidi ya mara moja. Je, hakutuna waamuzi wengine bora kuliko hao? Kwa hiyo pendekezo kubwa ni kuondoa hicho, kuondoa hiyo tabia na mazingira ambayo yanamfanya mwamuzi kujirudia rudia. Kwa hiyo pendekezo ni kuunda kanuni za adhabu kali kwa waamuzi wanaochezesha makosa ya wazi kwenye hisia za upangaji wa matokeo, lakini swala la kujirudia rudia isiwe ni miongoni mwa kitu ambacho tunakuwa nakiona kwenye ligi yetu. Hiyo ni kanuni ya 9. Sasa kanuni kwa kumalizia, kanuni ya 10, hii ndio kanuni ya mwisho ya ngumu kuimeza, ambayo ni hisia za timu ngeni kukataa kutumia chumba, kwa maana dressing room. Kumekuwa na taratibu au kama ni utamaduni wa timu mwenyeji huenda analalamikiwa kwa bahati mbaya au kwa bahati ambayo inakuwa ni malalamiko ya kawaida, lakini kumekuwa na malalamiko mengi ambayo yanahusu timu mwenyeji akilalamikiwa kwamba inamwaga vitu ambavyo huenda ni maji, lakini vinakuwa na hisia ambayo sio yenyewe, kwamba kuna mambo ya kishirikina. Sasa hayo malalamiko yamekuwa yakijirudia mara nyingi na timu mgeni wamekuwa wakipata adhabu hizo wasipoingia kwenye chumba husika ambacho kimewekwa na timu mwenyeji. Sasa ukiangalia unaweza ukasema hili swala haliwezi kuisha kwa sababu hizi tabia zitakuwa na zinaendelea, lakini bado na hisia zitakuwa zinaendelea hivyo hivyo. Sasa nini ambacho waandishi wa habari wameweza kupendekeza? Waandishi wa habari wamependekeza timu mwenyeji akilalamikiwa kumwaga vitu au kuweka vitu vyovyote ambavyo vipo kwenye chumba cha timu mgeni, sawa, basi timu mgeni maadamu anahisia kwamba alipowekwa sio sehemu salama, kuna vitu ambavyo vina hisia za kishirikina au hisia ambazo haziwezi kumfanya akawa fair katika mchezo husika, basi mapendekezo yamekuja kwamba timu mwenyeji kutoka kwa msimamizi wa mchezo impe mandate msimamizi wa mchezo kwa wakati ule pale ambapo atakuwa amepokea taarifa kutoka timu mgeni, basi kuwepo na mabadilishano ya eneo hilo la vyumba vya kwa maana ya vyumba wanavyotumia timu, kuwepo na mabadilishano ambao timu mwenyeji Watahamishwa kwenda kwenye chumba cha timu ngeni na timu ngeni itaenda kwenye chumba cha timu mwenyeji. Kwa nini hisia hizo zinakuja? Ni kwa sababu kama timu mwenyeji hajaweka kitu chochote kwenye chumba cha timu ngeni, basi hakutakuwa na shida, maanake ataingia bila kikwazo chochote. Lakini itapunguza mipangilio au mipango ya timu mwenyeji kwenda kuhujumu dressing room ya chumba cha timu ngeni, kwa sababu watajua hata wao wataweza kwenda kukitumia chumba hicho. Kwa hiyo waandishi wa habari ambao walituma maoni yao walipendekeza kanuni ya kuhusiana na timu mwenyeji, kuhusiana na chumba kukitumia na kuandaa chumba cha timu ngeni, watafanya hivyo. Lakini pale ambapo timu ngeni watakapolalamika na kuona mazingira yaliyopo katika chumba chao hayako sawasawa, wakilalamika kwenye mfumo wa kumlalamikia msimamizi wa mchezo na taratibu ambazo bodi ya ligi watakuwa wameziweka, basi timu ambayo ni mwenyeji watahamia chumba ambacho kinalalamikiwa wakakitumie kile, wakati timu mgeni wao watahamia chumba ambacho walikuwepo timu mwenyeji. Hiyo itasaidia sana kuondoa hisia na mambo mengi ambayo yanakuwa na mambo ya kishirikina yakizungumzwa humo ndani. Wakati mwingine unaweza kusema ni hisia, lakini wakati mwingine inaweza kawa ni uhalisia. Lakini sidhani kama kuna timu mwenyeji ambaye atatengeneza mazingira ambayo anajua yeye mwenyewe anaweza akakutana nayo kwenye kile chumba ambacho alimwekea timu ngeni. Kwa hiyo hayo ni mapendekezo ambayo kutoka kwa waandishi wa habari ambayo tumeyaleta hapa. Maoni yalikuwa ni mengi sana, tena ya kujirudia rudia, lakini haya ndio ambayo tumepata nafasi ya kuyachakata kwa maana ya kuyaleta kwenu kama Watanzania, lakini mrejesho wa yale ambao waandishi wa habari mmeweza kuyatoa kwa maana ya maoni ya kanuni za Ligi Kuu NBC Premier League Championship na First League mwaka 2025-26, kwa maana ya msimu huu tunapendekeza kuwepo na mabadiliko ya kwenye kanuni za ligi. Mimi kwa kumalizia hayo, mimi niwashukuru sana waandishi wa habari kwa haya ambayo nimewasilisha. Mimi kama mratibu naamini tutakuwa na media tour nyingi sana kwa ajili ya kufafanua. Kuna maelezo mengi sana ambayo watu wataka kupata picha na kile kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na vitu tofauti, lakini pia hata wachambuzi pia watakuja kutoa maoni yao yale ambao wao wanayaona. Lakini kwa kusema hayo, mimi niwashukuru sana na niwashukuru tena bodi ya ligi kwa jinsi ambavyo mmeweza kutukaribisha na sisi tukapata kutoa maoni yetu kama waandishi wa habari. Na mpaka hapo mimi niseme asante, tuenda kukutana kwenye media tour kwa ajili ya ufafanuzi wa haya mambo ambayo tumeweza kuyatoa haya hapa. Mimi naitwa Lugano Israel. Asanteni.